Wayutimmu lilibadi athawabu walfarhu, hukamilishwa kwa waja thawabu, malipo na furaha.
Lilibadi athawabu walfarhu, kukamilishwa kwa waja thawabu, malipo na furaha.
Ala wa annahu ja'alahu Allahu misbahu dhalam, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu kaifanya Ramadhani ndiyo taa ya kukuongoza katika kiza.
Ja'alahu Allahu misbahu dhalam, fahamu kwamba fanya Ramadhani ndio taa ya kukuongoza katika kiza.
Kaifala,
Kaifala,
kwa nini isiwe hivyo?
kwa nini isiwe hivyo?
Waqad ja'ala Allahu siyamahu ahadu qawaidul Islam, na Mwenyezi Mungu kaifanya funga ni moja ya nguzo za Uislamu.
Ja'ala Allahu siyamahu ahadu qawaid lislam, na kaifanya funga moja ya nguzo za Uislamu.
Wakamala fadailahu biashrafi nuri alqiyam, na Mwenyezi Mungu amekamilisha fadhila zake kwa kuchomoza nuru za kusimama usiku.
Kamala fadailahu biashrafi alqiyam, amekamilisha fadhila zake kuchomoza nuru za kusimama usiku.
Wafataha fihi litaibina abwabahu, na Mwenyezi Mungu anafungua ndani ya Ramadhani milango ya wanaotubia.
Wafataha fihi abwabahu, Mungu ndani ya Ramadhani milango ya wanaotubia.
Una maburungutu ya makosa, njoo katika Ramadhani, lia, mweleze Mungu nisamehe.
Mweleze same.
Lakini kuomba toba huku kuna kanuni.
Toba kuna kanuni, haki za watu wenyewe.
Kama kuna haki za watu zirudishe kwa wenyewe. Kama ulidhulumu huyu na yule, urudishe haki zao.
Kama na yule haki zao, sio ya samehewa za watu wamesamehewa, hasha wakalla.
Sio ya Rabbi nisamehe, wadhani na zile haki za watu utakuwa umesamehewa. La hasha wakalla. Kama kuna sala ulikuwa hujazisali, usidhani kwa kusema ya Rabbi nisamehe na zile makosa yale yatafutwa.
Sala zisali, samehe na zile makosa yale zile swala,
Ulipe zile swala, alafu mlilie Mungu, naomba nisamehe, nimezitoa swala hizi katika muda wake.
katika muda wake.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Ha. Wa ujaba fihi lilamilina thawabahu, na Mwenyezi Mungu amewajibisha kwa wanaofanya mambo yanayotakiwa ndani ya Ramadhani kuwakamilishia, kuwapa thawabu.
Waujaba fihi lilamilina thawabahu, wafanya mambo Ramadhani kuwapa thawabu.
Fala duaa fihi illa masmuun, hakuna dua inaombwa ndani ya Ramadhani isipokuwa inasikilizwa wakati ule ule.
Fala duaa fihi illa masmuun, ndani ya Ramadhani wakati ule, naomba wa kadha,
Ya Rabbi, naomba kadha wa kadha. Nenda ndani kwa ndani ya Ramadhani kamwambie Mungu, utapewa.
kamwambie Mungu utapewa.
Hali mbaya, kimbilia Ramadhani ikifika, usirudi nyuma, simama usiku, mwelekee.
Hali mbaya ya Ramadhani rudi nyuma, simama usiku, mwelekee.
Tumeletewa haya, lakini Waislamu, mtu anapanga kukosa kutekeleza haya ndani ya Ramadhani.
Tumeletewa haya, lakini Waislamu mtu anapanga haya.
Muislamu wewe umekula miezi 11 yote umekula ya akhi.
Muislamu wewe umekula miezi moja yote umekula ya
Kufunga mwezi mmoja kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kuridhia kuwa haya ni maamrisho ya Mungu inakushinda wewe Muislamu.
mmoja kwa haya ni maamrisho wewe Muislamu.
Na hii inatuonyesha Waislamu wengi hatujaridhia kuwa Waislamu.
Na hii inatuonyesha Waislamu wengi hatujaridhia kuwa Waislamu.
Waislamu wengi ni Waislamu tu, hiyo bahati mbaya tu ametokea amedondokea kwenye Uislamu, lakini haturidhii ndani ya nafsi zetu kwamba dini yetu ndiyo hii na tutekeleze maamrisho haya kwamba tunatini amri ya Mungu.
Waislamu wengi hii ndani ya nafsi zetu kwamba dini yetu ndio hii, tekeleze maamrisho haya chini amri ya Mungu.
Wakati mwingine mtu anafunga kwa sababu
Kwa sababu
sasa hapa mtaani watu watanionaje?
sasa watu watanionaje?
Hapa nyumbani kwenyewe sasa hii familia itanionaje? Anafunga kwa sababu hii,
Anafunga kwa sababu hii,
lakini akiwa chombingo peke yake
peke yake.
haya. Wala amala fihi illa marfuun, hakuna tendo linalofanywa isipokuwa linanyenyuliwa.
Wala amala fihi illa marfun, hakuna tendo linalofanywa linanyanyuliwa.
Wala khaira fihi illa majmuun, hakuna kheri zinazofanywa isipokuwa zinakusanywa na kupelekwa mbele ya Mungu.
Illa majmuun, na kheri zinazofanywa kusanywa na kupelekwa mbele ya Mungu.
Wala sabra fihi illa madfuu, hakuna uvumilivu isipokuwa unaongezwa malipo.
Wala sabra fihi illa madfuu, hakuna uvumilivu unaongezwa malipo.
Fasaidu, basi mwenye kufanikiwa na kufaulu.
Fasaidu, basi ikiwa na kufaulu.
Man ightanama awqatahu, ni yule anayetumia nyakati za Ramadhani
Man ightanama awqatahu, yule anayetumia nyakati za Ramadhani
katika kufanya yale yanayotakiwa.
kufanya yale yanayotakiwa.
Washaqiyu man ahmalahu fafatahu, mtu mpumbavu na mjinga na bwege ni yule anayeghafilika na Ramadhani,
Washaqiyu ahmalahu fafatahu, mpumbavu mjinga na bwege ni yule anayeghafilika na Ramadhani,
anaghafilika na Ramadhani mpaka Ramadhani inampita kwa visingizio si vya kweli.
anaghafilika na Ramadhani mpaka Ramadhani inampita kwa si vya kweli, hakuna alichoshughulika, hakuna, fursa hii kuongezea kheri mbele ya Mungu.
Hakuna alichoshughulika, hakutumia fursa hii kujiongezea ya kheri mbele ya Mungu. Huyu ni mtu wa hovyo kabisa.
Wa hovyo kabisa.
Kama hivi sasa vijana wetu wa Kiislamu walio na umri kuanzia 12 kuelekea mbele mpaka 30 wanajiandaa kwa kuwa mchana wa Ramadhani amefunga, hawezi kufanya vurugu za nguvu, anatumia baada ya kufutari na baada ya swala ya Isha anakwenda kucheza mpira unaoitwa Ramadhani Cup.
Kama hivi sasa vijana wetu wa Kiislamu walio mpaka 30 wanajiandaa mchana wa Ramadhani amefunga, hawezi kufanya vurugu za nguvu, anatumia baada ya swala ya Isha anakwenda Ramadhani Cup.
Watu wanajiandaa na haya badala ya kujiandaa kwenda kusali tarawih, kwenda kusali qiyamul layl, kwenda kufanya mambo ya kheri, kwenda kusoma Qur'ani.
Haya badala ya kujiandaa tarawih, qiyamul layl, mambo ya kusoma Qur'ani,
Unakwenda kujiandaa na Ramadhani Cup itakusaidia nini Muislamu?
ni Muislamu
Na yanahamasishwa kwamba ni mambo ya maana.
mambo ya maana.
Bwana tushirikiane.
Bwana, tushirikiane.
Tushirikiane gani?
Tushirikiane gani?
Tushirikiane katika kwenda kuacha kufanya ibada tukacheza mipira?
Tukacheza
Allah, Allah. Muislamu, umauti ukimfika yeyote katika sisi, haya tunaeleza ndio utapata kujua. Kama Firauni alivyokuwa akiambiwa na Nabiullahi Musa, wewe Firauni acha wewe bwana haya. Anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu mkubwa bwana. Mwanadamu akipewa maisha mazuri yake hajui habari ya Mungu bwana. Pesa ziko, vyakula viko, afya anayo, kila kitu kipo, habari hajui habari ya Mungu. Na Firauni fika pahala anaelekezwa na Nabiullahi Musa hasikii. Lakini siku ile sasa malakul mauti kashafika katika ile bahari kwamba leo ndio siku yako ya mwisho. Anakiona kifo hiki hapa, kama ni Mungu si angejiokoa kama yeye Mungu. Anaambiwa safari bwana, anasema hivi sasa nimeamini Mungu wa Musa. Mwenyezi Mungu anamwambia laana, hivi sasa siku zote tunakwambia mbona ulikuwa ufanye? Mjumbe wangu sasa alikuwa anakuelekeza acha hivi fanya hivi, hukusikia. Leo na sisi ndio tulivyo hivyo hivyo. Sasa hivi sisi tunafanya kazi ya Bwana Mtume Muhammad, tunawaelekeza nini? Mtu hasikii. Ustadhi anatuhangaisha hangaisha bwana. Utakuja kutaka nafasi ya kufanya kheri wakati huo roho yako iko inaondolewa. Mungu niache angalau muda kidogo tu nitoe sadaka nifanyie kheri. Hivi sasa miaka mingapi tumekupa hukufanya? Hivi sasa ndio unataka kufanya hayo? Wakati umekwisha. Muislamu, ukiwa umepewa umri wa miaka 60, 70, 80, uelewe kwenye miaka 80 miaka yako ambayo uko macho na uko sawasawa ni miaka 40. Ile 40 nyingine unakuwa ni usiku unalala. Sasa ndani ya miaka 40, miaka 40 kuna ujana utakusukuma na kukua mpaka ujana 20, tayari hiyo haina chochote. Hii 20 iliyosalia kuna miaka kadha hukusali. Waweza kujikuta kwenye umri wako wa miaka 80 uliswali miaka 5, mingine yote hakuna kitu. Ramadhani ngapi kwenye miaka 80 zimekufikia? Haya, tuseme Ramadhani 60, hizo zingine haya, au Ramadhani 65, hizo zingine ulikuwa utotoni. Tunashindwa kutumia Ramadhani. Sasa tunawaelekeza sisi wenyewe, tunajikumbusha na nyinyi tunawaelekezeni kwamba Ramadhani si kitu cha kuchezewa. Kuna watu wanajiandaa sasa hivi, wana printi karata zile za kucheza nini 40 sijui 40 na zingine vitu gani, ili watu washughulike mchana wa Ramadhani, muda upite, wasishughulike na istighfar, wasishughulike na tasbihi, wasishughulike na kusoma Qur'an, washughulike na karata. Wakishughulika na hayo basi tumeshawakamata Waislamu, watakuwa hamna kitu. Haya,